Mtazamaji, waziri wa elimu Profesa George Magoha ameonya wanasiasa kutoandaa mikutano yao ya kisiasa katika viwanja ambavyo vipo shuleni au viwanja vya umma vilivyo karibu na mazingira ya shule hadi pale wanafunzi wanaofanya mitihani ya kitaifa watakapokamilisha shughuli hiyo. Waziri Magoha ametoa mwongozo huo leo wakati wanafunzi wa darasa la 8 wakifanya mwigo ya KCPE kabla ya mtihani halisi kuanza siku ya Jumatatu. Mwanahabari Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Wamekula vizuri kidogo, 3 months extra.
Shule ya msingi ya Kimunyu, kaunti ya Kiambu, ilikuwa mwenyeji wa waziri wa elimu Profesa George Magoha katika siku hii ya matayarisho ya mwisho ya mtihani wa KCPE mwaka 2021 ambao utafanywa wiki kesho.
Candidates? Are you here? Are you going to get that mini score? Which mini score? 350. Yes?
Wanafunzi 1,255,507 waliosajiliwa kwa mtihani huo wako mbioni kujiandaa, huku tume ya kuajiri walimu TSC ikitoa walimu 242,406 kwa shughuli ya kusimamia KCPE.
We have fully prepared these learners. They have been bought textbooks, coverage of syllabus have been done in good time, so we can say we are ready for this exam.
Aidha, Waziri Magoha amewataka wanasiasa kutopatikana katika maeneo ya shuleni au viunga vyake kwa mikutano ya kisiasa wakati wanafunzi wakitahiniwa.
So we are actually banning for primary schools, absolute banning. It doesn't matter who you are. Me, I work for children. Tunaelewana? After the schools are closed, after the primary schools are closed, then they can do their usual thing.
Vile vile, Wizara ya Elimu imetoa tahadhari dhidi ya wizi wa mitihani, ikionya kwamba mikakati imewekwa kuwanasa watakao hujumu amri hii.
That those center managers who have been consolidated to go and do exams elsewhere, the government of the Republic of Kenya will still give them a token.
Vile vile, Waziri Magoha amesema mpango wa ujenzi wa madarasa mapya katika shule za upili nchini kwa minajili ya wanafunzi wa mtaala mpya wa elimu wa CBC umefikia 80%. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Haya, mtazamaji wangu, tunawatakia watahiniwa wote kila laheri katika mtihani wao.